Wanaume wengi hapa huwa wanachanganyikiwa kabisa. Yaani hapa ule utamu waliotegemea watapata kwa mwanamke fulani walishatengeneza picha. Oh, mwanamke huyu amenipa namba leo, sasa leo leo namtafuta. Leo leo lazima nielewe, na kama sikosei ndani ya wiki hii lazima nipate kitu. Sasa umeisha data, umeisha changanyikiwa. Namba alokupa haipatikani. Ukituma message hazijibiwi. Ukipiga simu, the subscriber you are calling is not reachable. Please try again later. Umeshachanganyikiwa, umesha data. Lakini nataka nikuambie, acha kusumbuka, acha pressure, acha mawazo mengi. Haya ndo mambo 10 ambayo yamemtokea huyo mwanamke ambaye unahisi oh, hapokei simu, hajibu message wala hapokei chochote kutoka kwako. Kitu cha kwanza ambacho wenda ndo sababu ya kwa nini hakujibu meseji zako, yawezekana wenda hakuwa kabisa na uhitaji na wewe, yaani hakuwa na mapenzi au hakuwa na hisia za kimapenzi juu yako. She has no interest. Kwa hiyo yawezekana wewe uliona kwamba amefanya wema kwako, kuna kitu amekufanyia ambacho kilikuamsha hisia, kwa sababu wanaume ni rahisi sana kushawishika anapomwangalia mwanamke, basi ukajikuta umedata, umechanganyikiwa, ukasema oh my God, lazima huyu nimpate, na ndani ya wiki hii lazima kwa vyovyote vile. Sasa kumbe ume wrong number. Yeye alikuwa hana interest na wewe za kimapenzi, ila alitaka akusaidie tu, ndio maana hajibu message zako. Lakini cha pili, kwa nini hajibu message yako? Uwezekana amepoteza hamu kwako. Muda mwingine unaweza ushangae kwamba oh, labda mwanzoni mlianza mahusiano mkawa mnaongea vizuri, sasa baada ya kukuchunguza vizuri akaona huyu hanifai, huyu hatuwezi tukavumiliana, huyu hatuwezi tukaendana. Aidha kuna vitu umefanya au kuna namna umejiweka au kuna force fulani umemlazimisha kwamba afanye jambo fulani, kwa hiyo akapoteza ile hamu juu yako. Kwa hiyo huenda ndo maana hakutafuti wala hajibu message zako. Lakini cha tatu ambacho huenda ndo sababu, inawezekana ana wengine wanaomfurahisha, ana wapenzi wengine, au inawezekana yupo kwenye mahusiano. Sasa wewe unaonekana ni kituko na king'ang'anizi kwake, kwa sababu anasema sasa huyu ni kama anataka kuniharibia. Yaani anashangaa, anasema huyu shetani gani tena anaingilia penzi letu. Sasa usiforce, kama ikionekana sasa mwanamke fulani hajibu, usije ukaonekana ni mtu wa ajabu. Lakini cha nne ambacho huenda ndo sababu kwa nini hajibu message zako, yawezekana hujielewi wewe mwanaume. Kivipi? Yawezekana kwa siku unatuma message 10 hadi 20 hadi 30 na zote hazijibiwi. Sasa umeshaanza kuchanganyikiwa kusema kwa nini? Kwa hiyo yeye huku ameshaona sasa mwanaume gani ambaye hajielewi? Kwanza anatuma ma message marefu, alafu ma message yenyewe mengi sana. Sasa unashangaa anakuondoa kwenye list ya watu ambao ni special kwake. Lakini jambo la tano, huenda simu yake ina matatizo. Hiyo inawezekana. Lakini cha sita, inawezekana yeye ni mgumu kupatikana, yani ana play it hard to get. Inawezekana ndo style yake mwanamke ambaye anakuhitaji wewe uzidi kumfukuzia, kwa sababu hiyo huwa hii ndo system ya wanawake. Anatengeneza mazingira fulani akutengenezee uhitaji, alafu uanze kupambana kumtafuta, yeye anazidi kuenjoy kula bata. Kumbe yeye ndo mchezo anaokuchezea. Lakini kumbe muda mwingine namba 7 yupo busy kweli kweli, inawezekana kuna kazi, kuna biashara au kuna nini, kweli yuko busy amebanwa, kwa hiyo muda wa kuanza kujibu message kunini hapati kabisa. Lakini cha nane, inawezekana huenda alifuta message yako kwa bahati mbaya. Sasa wewe umeshachanganyikiwa, umesema my God, mbona ajibu? Unajiangalia hivi, nimtumie nyingine au nisimtumie? Kwa hiyo umebaki njia panda, lakini kumbe alifuta kwa bahati mbaya. Kwa hiyo kama vipi, tuma nyingine hata ya pili. Lakini cha tisa, unashangaa ana aibu. Inawezekana ana aibu anapoanzisha kuchat na wewe, kuna aibu ataanza kuipata, ina maana huyu nimeshamvuta, siku tukionana nitakuwaje, sura itakuwaje? Kwa hiyo unashangaa anatengeneza mazingira bora akukwepe ili asije afiche aibu, I mean afiche aibu yake. Lakini kumi, wenda alikosea kukupa namba, kipindi kile anakupa namba alikosea namba fulani, kwa hiyo inawezekana ni fake ile namba na haipo kabisa, au ni ya mtu mwingine. Kwa hiyo inawezekana alikosea namba kwenye kukupa. Kwa hiyo huenda hizi Sababu 10 ndio chanzo kwa nini hajibu message zako, muda mwingine hapokei simu zako. Kwa hiyo usipanic mwanaume, jiamini kwamba bado una uwezo wa kupambana mpaka umpate. Kimbia mbio kwa spidi, usisumbuke sana na wanawake, acha wakusumbukie bana. Asante sana kwa kuangalia.